Na tunawauliza wale watu wa bodaboda, mnajua vile ilitendeka huko Nairobi, na mnajua mambo ya bodaboda imekuwa na shida sana kila pahali. Tungewauliza watu wa bodaboda wajaribu kutilia nidhamu. Watilia nini? Nidhamu. Last time tulikuwa mazishi ya watu wawili wa bodaboda, walienda wakakunywa pombe zaidi, wakakunywa dawa za kulevya, tuliwazika juzi kwa sababu ya ulevi. Kwa hivyo watu wa bodaboda tunawauliza, ongeeni na wenzenyu wote ili tuweze kufanya hii biashara vizuri. Kama mnataka kufaulu, tafadhalini fanyeni hii biashara kwa njia ya amani. Na kama tunawabeba wasafiri wetu, tafadhalini tubebe watu tukiwa soba. Tunasababisha vifo vya watu ambao wanastahili kuishi. Na sasa ni wakati wa kuungana pamoja. Nyinyi mmekuwa katika hii biashara ya bodaboda muda mrefu sana, na ni wakati wa kuungana na serikali ili muanze kufanya biashara kubwa na biashara yenye manufaa. Last time mliona huyu kiongozi wa Mahasura ametoka hapa ameenda USA. Mimi nilidhania atabeba hawa mabodaboda na mama mboga na wale watu wa saruni waende huko, lakini nilishtuka kuona mabodaboda ni kina Mudavadi, ni kina wale viongozi wakubwa wakubwa. Yule kiongozi hawajali wale wa bodaboda. Watu wa saruni wako hapa, bodaboda wako hapa. Nionyesheni mmoja ambaye alienda na William Ruto. Ndani mmoja alienda na William Ruto, mkono juu, ama ndugu yake. Sasa hiyo ni porojo tu, hiyo ni porojo tu na mdomo. Sisi hatutaki mdomo. Rais Uhuru Kenyatta amekuja na akasema tufanye kazi na baba. Na kama ni baba itakuwa ni baba sasa, kesho na hata milele. Sasa, kesho na hata milele. Wangapi wanampenda baba? Mkono juu. Wangapi wanampenda baba? Mkono juu. Sisi tunasema hapa Laikipia tunajenga Laikipia na jenga, na kiongozi ni Raila Amolo Odinga. Hebu rudia nyuma yangu. Raila
Amolo Odinga.
Tena
Raila Amolo Odinga.
Na kaunti ya Laikipia hapa senator ni nani?
Njenga Laikipia.
Maina.
Njenga.
Munaona huyu mtu.